Mwenge wa Uhuru oye! Dr. Samia oye! Elimu safi! Wana Nakatunga oye! Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya na ndugu viongozi mbalimbali mlioko hapa, itifaki imezingatiwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote, nami niendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha kufika katika shule hii tukiwa katika hali ya uzima na afya. Kipekee niendelee kuwashukuru sana ndugu wananchi kwa mashirikiano mazuri ambayo wanaendelea kuyaonesha katika serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli wananchi, hongereni na jipigieni makofi mengi sana. Ndugu zangu wana Nakatunga, Mwenge wa Uhuru umefika katika eneo hili na umefika kuja kujionea jinsi gani tunavyoendelea kuboresha miundombinu ya sekta ya elimu ndani ya wilaya yetu. Tunatambua wilaya hii ya Ngara ni miongoni mwa wilaya ambazo zinaendelea kufanya vizuri ndani ya mkoa huu wa Kagera kupitia sekta ya elimu. Naomba jipigieni makofi mengi sana. Na hii ni kwa sababu ya yale maono ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia ameweza kufikiwa, kwa sababu mradi huu kama ambavyo tumeambiwa kupitia taarifa ni mradi ambao umetekelezwa kupitia fedha za mapato ya ndani kupitia halmashauri yetu ya wilaya hii ya Ngara, jambo ambalo mkurugenzi huyu aliweza kupokea maelekezo maalum kutoka kwa Mheshimiwa Rais Daktari Samia kwamba wahakikishe wanatenga fedha maalum ambazo zinatokana na makusanyo ya ndani kwa ajili ya kutekeleza miradi ya kimaendeleo. Eneo hili tulipo, kama ambavyo taarifa ilisema kwamba palikuwa hata hatukufikiria kama tutajenga shule yenye ubora kama hii, lakini leo hii serikali ya wilaya kwa kushirikiana na ofisi ya mkuu wa mkoa pamoja na serikali ya awamu ya sita chini ya Daktari Samia, kwa kweli wameweza kutimiza wajibu wao kwa utekelezaji wa 100%. Naomba tuwapigieni makofi mengi sana. Hii ni imani kubwa ambayo serikali, ndugu zangu, inatupatia. Kwa umoja wetu wana Nakatunga, tunatakiwa tuwe watiifu kwa serikali hii ya awamu ya sita, na hii amani tulionayo ndiyo ambayo inatufanya leo hii tunaendelea kujionea maendeleo mbalimbali. Vijana ambao watakaokuja kusoma ndani ya shule hii, kwa kweli kama wazazi tulikuwa hatutarajii hayo, lakini serikali imetekeleza, na ndiyo maana hata watoto watakuja kusoma katika mazingira mazuri. Ni lipi jukumu letu kwa wananchi pamoja na vijana? Tuendelee kuonesha mapenzi kwa serikali ya awamu ya sita, tuendelee kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wetu Daktari Samia, kwa sababu ndiye rais pekee Tanzania ambaye amekuja kugusa mioyo ya wananchi wengi, kuanzia watoto, kuanzia vijana, kuanzia wazazi hadi watu wazima ambao wametuzidi. Na ndiyo maana hata hapa tulipo tukijihesabu sisi viongozi ni wachache kuliko nyinyi wananchi. Naomba jipokezeni sana wana Nakatunga. Nakatunga oye! Nakatunga safi!
Safi.
Na yapo mengi mama huyu tayari ameshatutendea katika maeneo yetu. Leo hii hakuna mwananchi ambaye mtoto wake anayetembea zaidi ya kilomita 1 kupata huduma ya shule. Umezidi, umetembea mbali, umetembea mita 500, jambo ambalo kwa kweli Mheshimiwa Rais amefanikiwa. Tunaposema Tanzania imekuwa kimaendeleo, kwa kweli ndugu zangu, tunamaanisha sio tu kwenye sekta hii ya elimu, bali pia sekta ya afya tumejengewa zahanati za kisasa, bali pia sekta ya miundombinu ya maji, nyinyi wenyewe ni mashuhuda, maji yamekuwa ni mwamwa, lakini pia kwenye sekta ya miundombinu ya barabara. Lakini pia mama huyu hakuishia hapo, akasema hapana, ni kwa sababu ya wananchi wangu walio wengi ni masikini na watamani kuweza kutumia fursa za kiuchumi, bali nitaenda kuwawezesha kwa kuwapa fedha maalum. Mkurugenzi ni shuhuda kwenye hilo. Kule halmashauri ukienda unakutana na fedha za 10% zilizogawika makundi matatu yafuatayo. Kuna 4% ya vijana, kuna 4% ya kina mama, kuna 2% ya watu wenye mahitaji maalum. Naomba jipigieni makofi mengi sana. Hivi ndugu zangu wana Nakatunga, leo hii hakuna sababu ya kutokwenda kumuunga mkono mama yetu huyu. Niwaombe sana kupitia ujumbe wa mbio za Mwenge wa Uhuru, twendeni tukatimize wajibu wetu, twendeni tukapige kura kwa wingi.
Twendeni tukachague viongozi tukiwa na hali ya utulivu na amani katika maeneo yetu. Imani yangu kupitia Mwenge wa Uhuru siku ya leo, kupitia matumaini na upendo na heshima tuliyoweka, sina shaka na wana Nakatunga kwenda kumpigia kura Daktari Samia Suluhu Hassan na ashinde na aendelee kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nakatunga oye! Baada ya kuyasema hayo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kipekee niendelee kuwashukuru sana ndugu wananchi kwa mapokezi na utulivu na mapenzi waliotuonesha, na mimi kwa niaba ya wakimbiza Mwenge wa Uhuru wenzangu, kipekee tunampongeza na tunamshukuru mkurugenzi kwa kazi nzuri ambayo ameifanya katika eneo hili. Na niseme wazi ndugu zangu, madarasa haya yamejengwa kwa ubora na yamejengwa kwa viwango vya hali ya juu kabisa bila ya kuwa na shaka ya aina yoyote. Na yapo ya kuyashauri wenzetu tumewashauri, na sisi kwa niaba ya Mheshimiwa Rais kwa kweli tumeridhia na tumeridhishwa kabisa kuweza kuweka jiwe la msingi juu ya mradi huu wa madarasa ndani ya eneo hili la Nakatunga. Nakatunga oye!
Oye!
Nakatunga safi!
Safi!
Elimu oye!
Oye!
Walimu safi!
Safi!
Wanafunzi oye!
Oye!
Nawashukuru na asanteni sana kwa kunisikiliza.